Yo, what's good my people? Bwana, ni wakati fulani ambao of course tumekuwa tumechill na kwenda kupata news mbalimbali ambazo of course imeweza ku make headline katika mitandao ya kijamii kutokea nchi tofauti tofauti, lakini kuanzia hapa 255 bwana, kumeweza kuibuka jambo jipya ambalo hili of course imeweza kuzua gumzo kwa kiasi kikubwa sana na limeweza ku blow up sana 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 kutokana na kwamba bwana linamhusu moja kati ya giant mkubwa sana ambaye mimi napenda kumuita the door opener, ambaye of course ameweza kufungua milango kwa wasanii wengine kuweza kuaminisha kwamba bwana mziki unaweza kuufanya bwana na ukaweza kukupa faida kubwa sana, na pia ukaweza kusababishia pia ukajikuta upo kwenye levels ambazo ni kubwa sana ambazo ni extraordinary kwa namna moja nyingine, kitu ambacho kitakufanya pia ubadilishe lifestyle yako, lakini pia ujikute kwamba unaendelea kupiga maokoto au michuzi mingi sana kwa namna moja nyingine. So hii ni issue ambayo imebase katika swala la kimahusiano la huyu superstar ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, moja kati ya maartist ambao wamekuwa na numbers kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia wamekuwa wakifuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu kuna charts ambazo zimekuwa zikitolewa na platform mbalimbali kama YouTube ambazo of course zimekuwa zikitoa kwamba ni msanii gani ambaye ameweza kufuatiliwa sana ndani ya wiki, ndani ya mwezi na vitu kama hizo, na Diamond Platnumz huwezi kumkosa katika hizo chati. Kama sio namba moja basi atakuwa namba mbili na hapo inakuwa ni full stop. So hii inakuonyesha dhahiri shahiri ni kwa jinsi gani ambavyo walivyo ni moja kati ya watu ambao ni noma sana katika hii career na ni moja kati ya talanta ambazo of course TZ naweza nikasema au 255 imeweza kubarikiwa kwa kiasi kikubwa sana. So mega issue ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii ni baada tu ya mahusiano ya hawa watu wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz bwana na Zuchu kuweza kuingia dosari na kufika hatua bwana kuweza kukuta kwamba Diamond Platnumz bwana akaweza kuchukua hatua nzito au maamuzi mazito sana kuweza kumfanyia hivi Zuchu, kitu ambacho of course kimeweza kumuumiza sana kwa kiasi kikubwa sana Zuchu na kuweza kumfanya pia apitie breakups ambazo ni ngumu sana. Kumbuka kwamba Zuchu ni moja kati ya mtu ambaye of course amekuwa ni ana show love au interest kubwa sana kwa Diamond Platnumz, akionyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa akimkubali kwa kiasi kikubwa sana mpaka amekuwa tayari kutaka kumzaria lakini pia kuhitaji kufunga naye ndoa kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo level inakupa dedication kabisa kukuonesha kwamba huyu ni mtu ambaye of course kafika level kubwa sana katika maisha, kuhitaji kupata msaada tu wa kuweza kuagree kwamba Diamond Platnumz aweze kuagree ili mwisho wa siku aweze kumtimizia hivi vitu anavyokuwa anavihitaji. So ukiona mpaka mtu anafika levels za kuona kwamba anahitaji kupata mtoto na wewe, lakini pia kuhitaji pia kuolewa na wewe, basi kuna kitu ambacho amekiona kwako ambacho ni cha kitofauti sana, kutokana kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mwanaume fulani ambaye ni wa tofauti na yule Diamond Platnumz wa zamani kidogo, kipindi ana date na Zari the Boss Lady, kipindi ana date na Tanasha Donna na akina Hamisa Mobetto, akina Wema Sepetu. Lakini right now toka atani miaka 30 hapa ni kama ameweza kubadilika mindset yake na kuwa ni mtu ambaye ana vision, mtu ambaye yuko positive sana na mtu ambaye of course amekuwa akilea watoto wake na familia yake katika namna ambayo imekuwa ni positive sana, kwa sababu tumekuwa tukiona kwamba ana take care sana watoto wake ambao of course ameweza kuwapata kipindi cha way back na Zari the Boss Lady, nikimzungumzia Tiffah na Nillan, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna pia amekuwa akifanya hivyo kwa mtoto wake ambaye anaitwa Steve Junior. So hiyo imekuwa ikionyesha dhahiri shahiri kwamba ni baba ambaye ana play big part yake au role yake ya kuwa father kwa namna moja nyingine, tofauti na mababa wengine ambao huwa sometimes wanaweza kuwa regret watoto na vitu kama hizo. So hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vinamfurahisha sana Zuchu kwa namna moja nyingine, lakini pia vimeendelea kumvutia kuhitaji kumpatia Diamond Platnumz mtoto, japokuwa for this time around Diamond Platnumz hajaonekana kwamba anahitaji kufocus sana kuweza kujenga familia na Zuchu kwa kuweza kupata watoto na vitu kama hizo, lakini ile focus yake kubwa ameweza kuihamishia katika career yake ya music. Ni kama vile ameweza kuirefine kwa namna moja nyingine career yake kwamba ilikuwepo kama vile inataka kuisha hivi, japokuwa yeye ameweza kuirudisha na kutaka kuzeeka na utamu wake katika game, kwa sababu tumeona machupa anayozidi kuachia ni mahits kwa kiasi kikubwa sana na anazidi kufanya vizuri au kublow up kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So big issue ambayo imeweza kuhappen na of course imekuwa ni headline sana kwa sehemu tofauti tofauti zikiwazungumzia hawa masuperstar wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu kwenye engo ya mahusiano yao, ni kutokana na jambo ambalo Diamond Platnumz ameweza kulifanya kwa Zuchu baada tu Ya kuweza kumshushia kakipigo fulani heavyweight kutokana na kitu ambacho ameweza kumfanyia. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana ana saiko yake ya watu ambao ni wa muhimu sana kwake, ambao of course amekuwa akiwa respect kwa kipindi cha muda mrefu kutokana na kwamba amekuwepo naye tokea way back mpaka right now, na huyu bwana huwezi kumwacha mama yake mzazi ambaye anaitwa Sandra. That's why kwenye mwili wake wa Diamond Platnumz bwana, eneo la mkononi ameweza kuandika jina la mama yake ambaye anaitwa Sandra, ambaye huyu watu wengi wanamjua kwa jina la Mama Dangote ama mama yake na Diamond Platnumz. So baada tu ya kuonekana kwamba Zuchu ameweza kumdistract au sio bana mama yake na Diamond Platnumz, hichi ni kitu ambacho of course kimeweza kumuumiza sana Diamond Platnumz. Lakini Diamond Platnumz ni mtu fulani ambaye sometimes huwa anatumia sana busara kutaka kuelewa labda ni nini ambacho kimeweza kusababisha, lakini Zuchu ikaonekana bado yupo katika high temper na anahitaji kuweza ku cool down kutaka ku sort out hii issue. So issue iliyotokea bwana ni Diamond Platnumz kuweza kupanic na mwisho wa siku kuweza kuchukua hatua nzito sana kuweza kumchezesha au sio bwana, kumpaka kipigo fulani ambako kamekuwa ni heavyweight kwa namna moja nyingine, ambako haka kameweza kuzua gumzo au kamzozo kwa namna moja nyingine na kumfanya pia Zuchu aweze kupitia majeraha fulani ambayo of course amekuwa ni gumzo sana kwake na kumfanya pia kujikuta ameweza kuharibika maeneo ya uso na vitu kama hizo. So ile jeuri yake ambayo aliweza kuiweka ndio ambayo imeweza kumkosti na kujikuta kwamba ameweza kujikuta kwamba amepitia nyakati hiyo ngumu ya kuweza kushushiwa kipigo ambako ni heavyweight na Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na kwamba amegusa eneo lake ambalo amekuwa likilikubali sana. Kumbuka Diamond Platnumz ana saiko yake kama mama yake na Diamond Platnumz mwenyewe anaitwa Sandra, lakini pia Romy Jons ambaye moja kati ya watu ambao amekuwa naye toka down mpaka right now wako katika marble flows, au nikasema wako katika eneo ambalo la successful story naweza kusema. So hawa ni watu ambao huwa hahitaji sana kuweza kuona mtu yeyote anakuwa anawagusa, kwa sababu amekuwa amebeba mantiki kubwa sana katika maisha yake na wamebeba maana kubwa sana katika maisha yake, kutokana na kwamba amekuwa akiwa wanamsaidia kwenye kitu ambacho anakuwa anakifanya, lakini pia wanajua ile historia yake ambayo ameweza kupitia hustle zao ambazo waliweza kuzipitia way back. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, basi Hot Data 24 ni wakati wako wewe kuweza kusubscribe humu ndani. So hizi ni issue ambazo of course imekuwa ni case study kubwa sana na zimezidi ku blow up kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau ku comment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni issue ambayo of course imekuwa ni moja kati ya issues ambazo zinaongelewa sana katika mitandao ya kijamii kwamba kwa nini bwana Zuchu ameweza ku mwattack mamake na Diamond Platnumz na kufika hatua kuweza kumpatia hasira kali zaidi Diamond Platnumz kujikuta anachukua maamuzi kama hayo ambayo of course huenda akawa na disadvantage kubwa sana kwake Zuchu, huenda akawa amemletea madhara pia sometimes, lakini pia anamuonesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo kila mtu yuko na two sides, nikamaanisha kwamba sides ya upole na sides ambayo ni ya hasira. So kuna vitu lazima uwe na limitation kwamba hapa unaweza ukazungumzia, hapa unaweza kuzungumzia. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.